Hatawahurumia, atawapiga na miili yenu itageuka mifupa mikavu, itageuka kuni. Na ninyi wanawake mnayewalazimisha waume zenu kuwaingilia kinyume na maumbile, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, hatawacha salama ndani ya taifa lake. Ninawaambia hili ni taifa la Mungu, ninawaambia hili ni taifa la Mungu, siyo taifa la machafuko, siyo taifa la ushoga na ulawiti na usagaji. Kwa nini Watanzania mumemtukana Mungu wenu aliyewaumba? Ninyi wazee mnayewalawiti watoto wa miaka 3 kwa ajili ya kutafuta fahari zenu, Mungu wetu hata wahurumia. Enyi walimu mnayewafundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni, Mungu wetu hata wahurumia. Sikilizeni enyi wanadamu, Mungu wetu ana hasira na ninyi, ana hasira na watu wa Mwanza, ana hasira na taifa la Tanzania. Haliwezi kumilikiwa wala kutawaliwa na ushoga. Unajua wakina mama hamulii wala hamuombolezi, kwa sababu na ninyi mumeharibika mioyo yenu. Mungaliyajua haya kuwa mna watoto mashuleni, vyuoni, mungejua kuwa mna watoto sekondari na primary, mungalilia na kuomboleza. Watoto wenu wamelawitiwa mashuleni, lakini mnaimba na kucheza, na wengine wanajihudhurisha kwenye majengo ya ibada, lakini hamuna maombi. Maombi yenu mnaomba magari na majumba, lakini hamuombei watoto wenu mashuleni waliolawitiwa, waliogeuzwa mashoga, waliogeuka wasagaji. Enyi wa Tanzania, kwa nini mumeharibika? Kwa nini enyi wa Tanzania mumeharibika namna hii? Kwa nini mumekuwa namna hii? Kwa nini mioyo yenu imeharibika? Mumemwacha Mungu. Kwa nini mumekuwa namna hii? Kwa nini mumekuwa mashoga? Kwa nini mumekuwa wasagaji? Kwa nini? Kwa nini? Sikilizeni, njoni tukamrudie Mwenyezi Mungu muumbaji. Yeye ni Mungu wa rehema. Una mdogo wako chuoni, lakini unacheza, unacheka cheka, hujui kuwa ni shoga kule chuoni, unacheka tu. Wazazi wenzangu, hamulii wala hamuombolezi kwa sababu na ninyi mmeharibika. Watoto wenu wako vyuoni, wako sekondari, wako primary, wamelawitiwa, lakini hamtaki hata kuomba. Maombi yenu mnayoomba, mnaomba magari na majumba. Hayo ni maombi gani mbele za Mwenyezi Mungu? Kwa nini msiwaombee watoto wenu wanayelawitiwa? Ole wenu enyi walimu, ole iko juu yenu walimu. Ninatangaza kisasi cha Mungu. Haya maneno hayataenda bure, mtapigwa na mtaangamizwa kama hamtageuka na kumlilia Mwenyezi Mungu na kuwaombea watoto wenu walioko vyuoni na sekondari na primary. Mtalia na kuomboleza. Kizazi cha kesho kiko wapi? Wabunge na madaktari wa kesho wako wapi? Kama wote watakuwa mashoga, kama wote mtakuwa mashoga na wanasagaji. Yes. Sikiliza.
Usiache kutufuatilia kila siku YouTube kwenye chaneli yetu pendwa ya Nchi Mpya TV. Pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mungu akubariki sana sana sana. Amen, amen, amen.
Kisasi cha Mungu kiko juu yenu enyi matajiri mnayowalawiti watoto wenu. Jiji la Mwanza, jiji la Mwanza ninakulilia, jiji la Mwanza ninakulilia, maana ungalijua ya kupasayo kutenda ungaligeuka, maana ungalijua ya kuwa hasira ya Mungu iko juu yako, ungaligeuka na kurudi. Rudi kwa Mungu aliyewaumba enyi wa Tanzania, acheni dharau zenu, acheni ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya jiji la Mwanza. Ndugu zangu, acheni enyi vijana wa Mwanza, acheni matusi. Hii ni fedheha, ni fedheha ndani ya jiji la Mwanza, ni dharau. Mmemdharau muumba wenu na kumtukana, wala hatawavumilia wala hatawaacha salama.
Anaenda kuipiga Mwanza kwa jua la miaka 3 linalowaka pasipo kuzimika. Majengo yenu yatawaka moto, ndugu zangu, biashara zenu zitawaka, mabarabara yenu mazuri yatawaka moto kila maeneo na kila mahali. Majengo yenu yatawaka moto, yanaenda kugeuka magofu. Biashara zenu zitageuka maganda ndani ya jiji la Mwanza. Rudini enyi Watanzania kwa Mungu aliyewaumba, acheni dharau na matusi. Acheni enyi wanawake wa Mwanza mnayowalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile na kucha Mungu wenu aliyewaumba, wala hatawaacha salama ndani ya taifa lake. Hili ni taifa la Mungu. Ninalililia taifa la Tanzania, ninalililia taifa la Tanzania. Ninakulilia wewe jiji la Mwanza, ninakulilia. Vijana wenu mashuleni wamegeuka mashoga, lakini mnacheza na kuimba. Sikilizeni wenye Tanzania, geukeni, rudini kwa Mungu aliyewaumba. Mabinti zenu mashuleni wamegeuka wasagaji, lakini mnacheza na kuimba kwa sababu hamuna nguo nzuri wala hamuna uchungu juu ya watoto wenu. Mtakuwaje na uchungu na wakati na ninyi mumekufa, mumeharibika? Enyi maiti, fufukeni basi, rudini kwa Mungu wenu. Wanadamu nyewe mliojikinai, wanadamu wenye kiburi, enyi wanadamu wenye kuasi na kumtukana Mwenyezi Mungu na kumdharau, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, wala hatawaacha salama. Angalieni kizazi chetu cha Tanzania jinsi kilivyoharibika, lakini mnacheza na kuimba. Enyi wa Tanzania sikilizeni, enyi vijana wa Mwanza sikilizeni. Mungu ana hasira na ninyi, enyi wanawake wa Mwanza mlioacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, mliyemwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba mkawalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wanawake mlioacha, mliyemwacha Mwenyezi Mungu mkatembea uchi ndani ya jiji la Mwanza, Mwenyezi Mungu anakuja na hasira, wala hatawaacha salama, hatawahurumia, wala hatahurumia mjamzito, wala hatahurumia mtoto anyonyaye, wala hatahurumia vijana wenu. Ni njaa ya miaka 3 isiyopungua, ni jua linalowaka pasipo kuzimika kama moto. Rudini kwa Mungu aliyewaumba, acheni dharau zenu, acheni kiburi, acheni matusi mliyomtukana Mwenyezi Mungu, acheni Mungu wenu ana hasira na ana kisasi na ninyi enyi wa Tanzania. Sikilizeni Watanzania wenzangu, inakuja njaa, njaa inakuja. Biashara zenu hamtaziona ndugu zangu, rudini, geukeni. Sikilizeni enyi wachungaji na maaskofu mliyewacha watu wa Mungu, mukapanua matumbo yenu kwa ajili ya kutafuta fahari ya dunia. Sikilizeni enyi manabii na mitume mlioko ndani ya soko hili. Sikilizeni enyi wachungaji na maaskofu mliyeliacha kundi la Mungu likamezwa na yule mnyama. Sikilizeni enyi wachungaji na maaskofu mliyemwacha Mungu mukatafuta fahari zenu, mukapanua matumbo yenu kwa ajili ya fahari ya dunia. Sikilizeni, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, wala hatawahurumia. Matumbo yenu atayapasua na matumbo yenu yatamwagika juu ya nchi. Mtalia na kuomboleza enyi mapadri na mashehe. Sikilizeni Watanzania wenzangu, vijana wa Tanzania, vijana wa Mwanza, enyi mashoga mlioko ndani ya jiji la Mwanza, sikilizeni. Enyi walawiti, mnaye walawiti watoto wa miaka 3, mukitafuta fahari zenu, Mungu wa mbinguni hatawahurumia. Anaenda kupiga Tanzania, anaenda kupiga jiji la Mwanza kwa njaa ya miaka 3. Nisikilizeni, njaa inakuja, hakuna mwanadamu atakayestahimili. Ninyi nyote mtalia na kuomboleza. Enyi wa machinga, sikilizeni, mtalia na kuomboleza kama hamtageuka. Sikilizeni wachungaji na maaskofu, muda wenu umeisha, maana mumemdharau na kumwacha Mwenyezi Mungu. Katikati yenu yuko mwanaume Yesu.
Yuko mfalme tengwa ambaye amepewa nyakati na majira za miaka 7. Dunia yote inaenda kupitia mabadiliko ya miaka 7. Nisikilizeni enyi Watanzania wenye kiburi, wenye majivuno, wenye kiburi cha uzima, miili yenu inaenda kugeuka mifupa mikavu. Hizo nyama mnazoziona juu ya miili yenu, juu ya mifupa yenu, hamtaziona, munaenda kuporomoka. Nisikilizeni, jua linakuja, linakuja. Enyi wa Tanzania, enyi na bodaboda, acheni uovu wenu, mugeukieni Mungu aliyewaumba. Acheni ushoga na ulawiti, acheni kuwalawiti wenzenu. Ole wenu enyi vijana mnayowaingilia wenzenu kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Anakuja na hasira, anakuja na upanga, anakuja na njaa ya miaka 3, wala hakuna atakayemtamani mwenzie, wala hakuna atakayemtamani mwenzie tena. Sikilizeni, njaa inaenda kuja, inakuja ya miaka 3 na jua linaenda kuwaka. Enyi mabinti wa Tanzania, enyi mabinti mlioko Mwanza, mliyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji ndani ya taifa lake Mungu. Anakuja Mungu wenu, hata wahurumia ndugu zangu, wala hatahurumia watoto wanyonyaye, wala hatahurumia wajawazito, wala hatawahurumia. Ni kisasi cha Mungu kiko juu yenu. Ninatangaza hasira ya Mungu inayowaka juu yenu, enyi wanadamu mliojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Nisikilizeni, kama hamtageuka na kumrudia Mwenyezi Mungu aliyewaumba, hatawahurumia wala hatawacha salama. Inakuja njaa ya miaka 3, inakuja njaa ya miaka 3, wala haitawacha salama. Mwenyezi Mungu amechukizwa na vitendo vyenu vya ushoga na ulawiti na usagaji. Mwenyezi Mungu amechukizwa na watembea uchi ndani ya jiji la Mwanza. Mwenyezi Mungu amechukizwa na ukahaba wenu. Mwenyezi Mungu amechukizwa na uzinzi wenu. Mwenyezi Mungu amechukizwa na ninyi enyi wanadamu. Nisikilizeni wanawake wa Mwanza, Mwenyezi Mungu hatawahurumia kama hamtageuka na kumlilia Mwenyezi Mungu na kuomba toba na rehema. Sikilizeni enyi wanawake mlioyaacha matumizi ya asili, mkawa wasagaji na mkawaacha na watoto wenu wakamilikiwa na shetani, wako vyuoni wameharibika, lakini mnacheza na kuimba. Nisikilizeni enyi wanawake wa Mwanza, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Anakuja kwa njaa ya miaka 3, wala hatawaacha salama. Enyi wanawake mlioko jijini Mwanza, sikilizeni, Mungu wenu anawauliza, kwa nini mumemtenda haya? Kwa nini mumemdharau na kumtukana Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Kwa nini mumemwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Acheni dharau zenu, acheni matusi, enyi wanawake wa Mwanza. Kwa nini mumekuwa wasagaji? Kwa nini mumewageukia wanawake wenzenu? Kwa nini mumeyaacha matumizi ya asili? Kwa nini mnawalazimisha waume zenu kuwaingilia kinyume na maumbile? Anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wazee wa jiji la Mwanza, mnaye warawiti watoto wa miaka 3, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Ninawaambia ni kisasi cha Mungu juu ya Mwanza. Mwenyezi Mungu hana huruma juu ya wakubwa wala wadogo. Anaenda kulipiga jiji la Mwanza pasipo huruma wala pasipo msamaha. Lakini kama mtageuka na kumulilia Mwenyezi Mungu, mkaziacha njia zenu mbaya na kuacha ushoga na usagaji ndani ya taifa hili, hakika Mwenyezi Mungu atawasamehe. Enyi wanawake mliyoyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi vijana mnayewaingilia wenzenu kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi wanawake mnayetembea uchi, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi wanawake mnayetembea uchi ndani ya jiji la Mwanza, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi wanaume mliyejikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu muumbaji, mumemtukana na kumdharau. Kwa nini enyi watu wa Mwanza mumemtenda haya Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Nisikilizeni enyi wafanyabiashara mnayeuza na wengine mnahemea. Sikilizeni, njaa inakuja, hamtapata mahali pa kununua wala pa kuuza, hamtapata cha kuuza wala cha kuhemea, maana njaa inayokuja hakuna mwanadamu atakayestahimili.
ndani ya jiji la Mwanza. Nisikilizeni, kama hamtageuka na kumlingana Mwenyezi Mungu, mkaacha njia zenu mbaya, mkaacha ushoga na ulawiti na usagaji, Mwenyezi Mungu hatahurumia kijana wala mzee. Mwenyezi Mungu hatahurumia wadogo wala wakubwa, kwa kuwa hasira ya Mungu inawaka juu ya wanadamu. Hasira ya Mungu inawaka juu ya wakubwa na wadogo. Hasira ya Mungu inawaka juu ya wachungaji na maaskofu. Hasira ya Mungu inawaka juu ya wanawake wa Mwanza mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji. Hasira ya Mungu inawaka juu ya wanawake wa Mwanza mnayewalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Hasira ya Mungu inawaka juu yenu enyi wanawake wa Mwanza. Hasira ya Mungu iko juu ya taifa la Tanzania. Ninawalilia enyi watu wa Mwanza kwa sababu hamjui tu, hamjui, mungalijua mungalilia na kuomboleza. Hamjui njaa inayokuja kwamba haitawasaidia kitu. Enyi watu wabaya wenye dharau, enyi kizazi cha nyoka kibaya kisichoamini, enyi wanawake wa Mwanza nyewe, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, wala hatawahurumia. Nawaambia hakika inakuja njaa, mtatamani kuwapika watoto wenu mliowazaa. Waume zenu watatamani kukata mikono yenu enyi wanawake. Ninawaambia hakika kisasi cha Mungu kiko juu ya Mwanza. Rudini enyi wa Tanzania, acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu enyi wanadamu. Ninakililia kizazi cha Mwanza, ninawalilia watu hawa, ee Mungu uliyewaumba, maana wamekudharau na kujikinai, wameacha matumizi ya asili, wamekuwa wasagaji, wamekuwa mashoga. Hili ni taifa lako ee Mungu uliyeliumba, uliyewaumba wanadamu wote. Hili ni taifa lako la agano. Nawaambia enyi wa Tanzania, hakuna kitu kitakachobaki. Mungu wenu anakuja kwa hasira na ghadhabu, wala hatawaachia chochote mnachokiona ndani ya soko, wala hamtauza wala hamtanunua. Rudini kwa Mungu wenu enyi matajiri, acheni kiburi chenu, acheni dharau enyi matajiri. Nisikilizeni enyi wa Tanzania, kizazi kibaya cha nyoka, kizazi kisichoamini, kizazi kilichojikinai, kizazi cha ukaidi, kizazi kibaya cha shetani kilichomilikiwa na mnyama. Ninawahurumia enyi watu wa Mwanza, maana inakuja njaa ya miaka 3. Ndugu zangu, acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu enyi wanadamu, acheni ushoga na ulawiti, acheni usagaji enyi wanawake nyie, acheni njia zenu mbaya, geukeni mkamlilie Mwenyezi Mungu. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba enyi wa Tanzania. Inakuja njaa ya miaka 3, wala haitawaacha salama. Mungu wa mbinguni amekasirishwa na vitendo vyenu vya uovu, amekasirishwa na ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa lake. Nisikilize, haya ni matusi na ni fedheha mbele za Mungu wenu aliyewaumba. Mumemdharau na kumtukana Mungu wenu aliyewaumba enyi wa Tanzania. Wewe unayeuza na kununua, nisikilize. Sikiliza enyi wanawake wa Tanzania nyie, sikilizeni enyi wanawake wa Mwanza mlioyaacha matumizi ya asili, mkawa wasagaji na mkuwalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu hatawaacha salama na kuja na njaa ya miaka 3. Miili yenu itageuka mavumbi, miili yenu mnayoiona juu ya mifupa, mutageuka mifupa mikavu, wala hamtaona mema yanapotokea. Enyi vijana mnayowaingilia wenzenu kinyume na maumbile, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, wala hatawaacha salama. Geukeni enyi wa Tanzania, rudini, acheni uzehebu wenu, acheni dini zenu, acheni dini zenu, acheni uzehebu, acheni njia zenu mbaya, acheni ubaguzi. Oh, Tanzania, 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 ewe Mwanza ninakulilia, ninakulilia Mwanza, taifa kubwa, jiji kubwa la Mwanza, ninakulilia. Anakuja Mungu wako aliyekuumba.
wala hata kuacha salama. Ewe jiji la Mwanza, jiji la Mwanza, enyi watu wa Mwanza mnayekaa ndani ya jiji hili, sikilizeni, Mwenyezi Mungu ana hasira na ninyi, enyi wanadamu, enyi wanawake na wanaume mnayeishi ndani ya jiji la Mwanza, mliye mtukana Mungu na kumdharau na kuwa mashoga na wasagaji na walawiti ndani ya taifa lake Mungu. Hili ni taifa la Mungu, wala si taifa la machukizo wala la maovu. Mungu wenu hata wahurumia. Enyi wazee mnaye walawiti watoto wenu wa miaka 3, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi vijana mnayewaingilia wenzenu kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hata waacha salama. Sikilizeni ndugu zangu, geukeni, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, wala msipogeuka mtaangamia na familia zenu. Sikilizeni, kama unahitaji msaada kujua ya kupasayo kutenda, unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye channel ya Save the Generation Foundation ili ujue ya kupasayo kutenda, na channel ya Tengwa TV kwenye mitandao yenu ya kijamii. Inakuja njaa ya miaka 3, kama hutakuwa upande wetu, ninakwambia utaangamia. Njaa hii haitakuacha salama. Sikilizeni, biashara zenu wala hamtaziona ndani ya soko lenu. Oh, mazao yenu mashambani hamtayaona. Mito yenu ya maji inaenda kukauka. Ni jua la miaka 3 linalowaka kama moto, majengo yenu yataungua moto, biashara zenu zinaenda kupukutika na majengo yenu yatawaka moto. Ndugu zangu, ardhi mnayoiona haitamanika wala hamtatamani kuikanyaga. Enyi wanawake wasagaji ndani ya taifa lake Mungu, Mungu hatawahurumia. Enyi vijana walawiti na wasaga, na mashoga, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi walimu, ole wenu walimu mnayewafundisha watoto mashuleni, mnayewafundisha elimu ya ushoga. Enyi walimu mlioko jijini Mwanza, enyi walimu mnayenisikiliza katika jiji la Mwanza, Mwenyezi Mungu ana hasira na ninyi. Enyi walimu mnayewafundisha mliyegeuka mukawa waovu, mukawa wabaya, mukakiuza kizazi chetu kwa rushwa ya fahari zenu, kwa kutafuta fahari zenu. Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Ni njaa ya miaka 3 isiyopungua, ni jua linalowaka kama moto ndani ya Tanzania, ndani ya dunia yote. Wala hamtapata mahali pa kununua, wala hamtapata mahali pa kununua. Fedha zenu mutabaki nazo kama karatasi. Munaona biashara mnayo nyingi ya kutosha, lakini inaenda kupukutika. Enyi wanawake mliyeacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu sivyo hivi alivyotaka muwe, wala hakuwaumba ili mjiuze kwa Illuminati na Freemasoni. Hakuwaumba ili muwe hivi mlivyo. Mbona mumeharibika na kumdharau muumba wenu aliyewaumba? Enyi wanadamu, mbona mumeharibika namna hii? Enyi watu waovu, we kizazi kibaya cha nyoka kisichoamini. Enyi wanadamu mliyemdharau Mwenyezi Mungu, enyi kizazi cha nyoka kibaya, enyi kizazi kibaya kisichoamini, ninawatangazia ghadhabu ya Mungu ya miaka 3 ya njaa. Inakuja njaa ya miaka 3, wala haitawacha salama. Inakuja njaa ya miaka 3 na jua la miaka 3. Kama hamtaacha uovu wenu, ushoga wenu na usagaji wenu na ulawiti. Sikilizeni enyi wa Tanzania msiye na haya ya uso. Sikilizeni enyi wanadamu mliyechukiza Mungu. Sikilizeni enyi wanadamu mliyeyaacha matumizi ya asili. Sikilizeni, kama binti huyu utajua kuwa ni binti. Unajuaje kuwa ni binti? Watoto wetu wameharibika. Sikilizeni enyi wanadamu, kizazi kibaya cha nyoka kisichoamini. Ole wenu enyi wanawake wa Tanzania mliyoyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji. Ole wenu enyi wa Tanzania mliyoyaacha matumizi ya asili. Ole wenu enyi wanawake wa Tanzania mnayewalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Mungu wenu hata wahurumia wala hata waacha salama. Ole wenu enyi vijana mnayewageuza wenzenu kinyume na maumbile. Mungu wenu hata waacha salama. Anakuja kwa upanga wa njaa ya miaka 3. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, enyi wanadamu wenye kiburi. Acheni dharau, acheni matusi. Hii ni fedheha ndani ya taifa na kuomboleza. Ombolezeni watoto wenu walioko mashuleni, Lieni na kuomboleza, watoto wenu wameharibiwa, wamegeuka, wamekuwa mashoga na walawiti, wamelawitiwa, wamekuwa wasagaji mabinti zenu vyuoni. Mnaimba na kushangilia na kucheza kwa sababu mioyo yenu imejawa na uovu, imejawa na uchafu, mumeharibika. Enyi wanadamu, sikilizeni. Mungu wetu aliye juu mbinguni amechukizwa na uovu wenu, enyi Watanzania wenzangu. Ninatangaza kisasi cha Mungu ndani ya Mwanza. Ninatangaza kisasi cha Mungu na hasira ya Mungu ndani ya jiji la Mwanza. Mungu wetu aliye juu mbinguni hata wahurumia wazee wala wanyonyeshao wala wajawazito. Anaenda kulipiga jiji la Mwanza kwa njaa ya miaka 3 na jua lisilozimika, wala hamtaona biashara zenu mnazoziona. Enyi wanadamu nyie wenye kiburi, wenye kuchukiza, enyi wanadamu mliyejikinai na kumwacha Mwenyezi Mungu, anakuja muumba wenu, anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wafanya biashara, sikilizeni, biashara zenu wala hamtaziona, biashara zenu zitapukutika na kuharibika, majengo yenu yatawaka moto. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, enyi wanaume, enyi wanawake, enyi wanadamu mnayonisikiliza leo. Njaa inakuja ya miaka 3 wala haitawacha salama. Njaa ya miaka 3 inakuja, inalijia taifa la Tanzania. Enyi wanawake mliyoyaacha matumizi ya asili, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wanadamu mlioko Mwanza, nisikilizeni. Enyi wa machinga, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Enyi vijana wa Tanzania, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni ushoga, acheni ulawiti na usagaji, acheni njia zenu mbaya, enyi wa Tanzania. Anawajilia Mungu wenu aliyewaumba kwa njia ya miaka 3. Ni hasira, ni ghadhabu ya Mungu. Sikilizeni enyi wa Tanzania, badala ya kuangalia michezo ya ngono kwenye simu zenu, fuatilieni Kongo TV kwenye channel ya Kongo TV kwenye mitandao yenu ya kijamii, ili mupate maelekezo ya kujiwekea chakula ndani ya miaka 3 ijayo. Inakuja miaka 3 ambayo hakuna atakayestahimili. Sikilizeni, mavuno yenu hamtayaona mashambani. Sikilizeni, mito ya maji inaenda kukauka. Ziwa Victoria halijatoa samaki ndani ya miaka 3. Munaenda kulia na kuomboleza enyi wa Tanzania kama hamtasikia haya. Nisikilizeni, lieni na kuomboleza. Angalieni enyi wa Tanzania jinsi mlivyoharibika. Mnaimba na kushangilia, watoto wenu wamegeuka mashoga mashuleni, watoto wenu wamekuwa wasagaji huko vyuoni, lakini mnaimba na kushangilia kwa sababu ninyi wenyewe ni waogopu, mmeharibika, mioyo yenu imeharibiwa na Ibilisi. Enyi Watanzania wenzangu, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni njia zenu, geukeni enyi wanawake wa Mwanza, geukeni, acheni njia zenu mbaya. Ulawiti na usagaji na ushoga umemchukiza Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wanawake mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mungu wenu hata wahurumia. Enyi wanadamu mliyejiuza, enyi wanadamu mnayetembea uchi ndani ya jiji la Mwanza, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi vijana mashoga, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi mabinti wasagaji, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi wazee mnayewalawiti watoto wenu wa miaka 3, kilio kimemufikia Mungu wenu. Kilio kimefika kwa Mungu, kilio cha watoto wanayelawitiwa. Kilio kimemfikia Mungu, wala hata wavumilia. Enyi wa mabinti wa Mwanza mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, anakuja na hasira juu yenu enyi wa Tanzania. Mwenyezi Mungu anaenda kujilipiza kisasi ndani ya jiji la Mwanza, wala hata waacha salama. Sikilizeni enyi wanadamu mnayeishi ndani ya jiji hili la Mwanza, kama hamtasikia haya na kugeuka, Mungu wenu hata wahurumia wala hatawaacha. Enyi walimu mnayefundisha elimu ya ushoga mashuleni, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Enyi viongozi wa nchi, enyi mawaziri mnayepokea rushwa ili muuze kizazi cha Tanzania, ili mkiuze kiwe mashoga na walawiti na wasagaji, Nisikilizeni enyi viongozi wa taifa hili. O, Mwenyezi Mungu ana hasira nanyi. Nisikilizeni enyi wanadamu, ninatangaza kisasi cha Mungu katikati yenu. Ninapita na kutembea, lakini hakika kama hamtageuka na kurudi na kutubu na kumlilia Mwenyezi Mungu, hatawacha salama. Ninakuja njaa ya miaka 3, wala hapatakalika Tanzania, wala jijini Mwanza hapatakanyagika, hapatakalika. Dunia yote inaenda kugeuka maganjo, majengo yenu yanaenda kugeuka magofu, ardhi yenu mnayoikanyaga inaenda kugeuka mavumbi, wala hakuna mwanadamu atakayestahimili kuikanyaga. Enyi matajiri wa Mwanza, sikilizeni, acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu. Enyi wafanya biashara, nisikilizeni, haya ni majira mengine, wala msimzoee Mungu kama mlivyomzoea na kumdharau na kumtukana. Njia zenu zimemchukiza Mungu wenu aliyewaumba. Acheni njia zenu mbaya, acheni madini yenu ya Uislamu na Ukristo. Rudini kwa Mungu mmoja tu aliyewaumba, mukaombe rehema na toba. Angalia watoto wenu wamekuwa mashoga mashuleni, munauza na kununua watoto wenu, mumewekeza mashuleni huko, lakini hamuoni hata yeye uso, hamulii wala hamutetemeki, maana mioyo yenu hata wenyewe imeharibika. Ndiyo maana mnaangalia michezo ya ngono pamoja na watoto wenu, ndiyo maana mumeharibika namna hii. Enyi wanawake mlioyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, enyi wanawake mnayowalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile, anakuja Mungu wenu aliyewaumba hata waacha salama. Enyi vijana mnayowaingilia wenzenu kinyume na maumbile, wala Mwenyezi Mungu hata waacha salama. Enyi wazee wa Mwanza mnayewalawiti watoto wenu mliowazaa kwa kutafuta fahari ya dunia, Mwenyezi Mungu hata waacha salama. Ninawaambia hakika linakuja jua la miaka 3, linawaka kama moto. Jua litasogea, litaisogelea ardhi, wala mawingu hamtayaona juu ya anga. Ninawatangazia kisasi cha Mungu ndani ya Mwanza. Ninapita kama mjumbe wa Bwana katikati yenu. Ninawaambia, sikilizeni enyi wachungaji na manabii na mitume, enyi maaskofu mliyepanua matumbo yenu ili mupate fahari ya dunia. Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi mashehe na maostazi, enyi mapadri, ninawaambia fahari zenu zinaenda kuharibika. Miili yenu mliyojivunia na fahari zenu zinaenda kupukutika, na miili yenu itageuka kama mifupa mikavu, itageuka kama miti mikavu isiyo na nyama. Sikilizeni enyi wanadamu, enyi wanawake mnayetembea uchi ndani ya jiji la Mwanza mahali hapa. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watu wa Mwanza. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya wanaume wa Mwanza na wanawake wa Mwanza na vijana wa Mwanza. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya wafanyabiashara wa Mwanza. Ninaomba rehema na toba, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kwa ajili ya wanafunzi wote walioko Mwanza, kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wa kiume walioko Mwanza. Ninaomba rehema kwa ajili ya ushoga ulioko ndani ya jiji la Mwanza, usagaji na ulawiti ndani ya jiji la Mwanza. Bwana wa majeshi, ninaomba rehema. Bwana, hurumia vizazi, hurumia kizazi hiki, hurumia wanaume, hurumia wanawake, hurumia mashoga, hurumia wasagaji na walawiti, hurumia viongozi wa madini na madhehebu, hurumia viongozi wa serikali. Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wizara ya afya, ninaomba rehema kwa ajili ya wizara ya elimu, ninaomba rehema kwa ajili ya walimu wote waliowafundisha watoto wetu mashuleni elimu ya ushoga. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya wanadamu wote walioko ndani ya jiji la Mwanza. Bwana wa majeshi, tukiwa katika soko la Buhongwa, Bwana ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watu hawa. Wasamehe, samehe wa Tanzania, samehe watu wako. Hawa ni watu wako ijapokuwa wamekuasi. Hawa ni watu wako ijapokuwa wamekuasi na kukuacha. Hawa ni watu wako ijapokuwa wamepotoka na kuiacha njia yako na kuiacha sheria yako. Bwana, hawa ni watu wako. Bwana, ninatangaza mabadiliko ndani ya jiji la Mwanza. Ninatangaza mabadiliko, ninatangaza rehema, ninatangaza rehema za Mungu, ninatangaza rehema za Mungu ndani ya jiji la Mwanza.
Ninatangaza rehema za Mungu juu ya wanadamu wote walioko Mwanza. Ninatangaza rehema za Mungu juu ya matajiri. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya wanafunzi wa vyuoni. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya wanafunzi wa sekondari. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya wanafunzi walioko primary. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya wanafunzi Bwana wa primary. Ninatangaza huruma za Bwana juu ya madaktari na manesi. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya mawaziri. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya waziri wa afya, juu ya waziri wa elimu, juu ya waziri wa kilimo. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya viongozi wa nchi, juu ya mkuu wa mkoa, juu ya mkuu wa wilaya, juu ya mkuu wa wilaya mbalimbali, juu ya wakuu wa wilaya, juu ya wakuu, juu ya madiwani, juu ya wenyekiti, juu ya watendaji kata. Ninatangaza huruma za Bwana. Bwana samehe, samehe Tanzania, samehe jiji la Mwanza, samehe watu wote walioko jijini Mwanza katika jina la Yesu. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya mabodaboda. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya wasafiri. Ninatangaza rehema za Bwana ndani ya jiji la Mwanza. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya mji wa Buhongwa. Ninatangaza rehema za Bwana ijapokuwa wamekuasi na kukutukana Bwana, samehe dhambi ya ushoga, samehe dhambi ya ulawiti na usagaji ndani ya taifa la Tanzania na ndani ya jiji la Mwanza na ndani ya mji wa Buhongwa katika jina la Bwana wa majeshi. Imekuwa kama nilivyoomba mahali hapa. Ninakanyaga yule joka aliyewameza, aliyeingiza ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya jiji la Mwanza. Ninamkanyaga yule joka aliyewameza watu wa Mwanza. Ninamkanyaga chini ya miguu yangu. Ninamkanyaga yule joka aliyewameza wanaume, aliyewameza wanawake, aliyewameza vijana na mabinti, aliyewameza viongozi wa madini na madhehebu. Ninamkanyaga chini ya miguu. Ninapomosha madhabahu, madhabahu za kishoga, madhabahu za ulawiti, madhabahu za usagaji ndani ya jiji la Mwanza. Ninabomosha hiyo madhabahu, madhabahu ya ushoga bomoka, madhabahu ya ulawiti bomoka, madhabahu ya usagaji bomoka, madhabahu ya miungu bomoka, madhabahu ya sanamu bomoka, madhabahu za kuzimu bomoka ndani ya jiji la Mwanza. Hawatawamiliki watu hawa. Hawa ni watu wa Mungu. Hawatakuwa mashoga wala hawatakuwa wasagaji, hawatakuwa walawiti wala hawataabudu kwa Mungu mwingine. Watakugeukia wewe Mungu wa mbinguni, watakugeukia Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Asante Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Hawa ni watu wako wamegeuka, watakuabudu wewe na watakuabudu wewe na watakusujudia wewe na watakufuatilia kwenye channel ya Tengo TV na kwenye channel ya Save the Generation Foundation kwa ajili ya kupata maelekezo ya njaa ya miaka 3 inayolijia taifa. Bwana, uwageuze akili na mawazo na fikra, wakugeukie wapate kukuabudu wewe katika jina la Bwana wa majeshi. Nimekuwa kama nilivyoomba ndani ya jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen, amen. Na kuziacha njia zake mbaya. Wenye kiburi na wenye dharau mutakufa na kuangamia. Wenye kiburi na wenye dharau mutakufa na kuangamia ndani ya taifa la Tanzania na katika jiji la Mwanza. Mutakufa na kuangamia. Yenye wanadamu wenye kiburi na wenye majivuno mutakufa na kuangamia ndani ya taifa hili. Ninawaambia hakika hii njaa inaenda kusababisha maafa, itasababisha maafa makubwa. Enyi wanaume mnayegeuka wanawake, enyi wanawake mnayejigeuza wanaume, mnajifanya vidume na wakati ninyi ni wanawake. Anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Sikilizeni enyi wanadamu mnayeacha matumizi ya asili. Anakuja Mungu wenu, atawapiga kwa upanga wa jua la miaka 3. Enyi wanaume mnayejigeuza wanawake, enyi wanaume mnayeacha matumizi ya asili mkajigeuza wanawake ndani ya taifa lake Mungu. Mungu anakuja na hasira. Enyi wanawake mnayejifanya wanaume, anakuja Mungu wenu aliyewaumba, hatawacha salama ndani ya taifa hili.
Enyi wanawake, mabinti mnayotembea uchi ndani ya taifa hili, Mungu wenu hatawacha salama. Ninawaambia hakika jua linaenda kuwaka miaka 3, mtakimbia majengo yenu, biashara zenu mtazikimbia. Tufuatilie kwenye channel ya Tengwa TV kama unataka kupata msaada na maelekezo. Mungu wenu mkirudi na kugeuka, atawasamehe, atasamehe dhambi yenu, atasamehe, atasamehe, atawasamehe enyi wa Tanzania. Kama mtakuwa wakaidi na wenye kiburi, Mungu wenu hatawaacha salama. Jua linaenda kuwaka miaka 3 bila kuzimika, litawaka kama moto, majengo yenu mtayakimbia. Enyi wanadamu mlioko ndani ya jiji la Mwanza, mutalia na kuomboleza, mutasaga meno, mutayakimbia majengo yenu na biashara zenu mtazikimbia. Enyi walimu, ole wenu walimu mnaofundisha elimu ya ushoga wanafunzi wetu mashuleni, Mungu wa mbinguni hata wahurumia. Nawaambia, sikilizeni enyi wa Tanzania mnayowafanya wenzenu kinyume na maumbile, mkawageuza wanawake, mnawageuza wanaume wenzenu kuwa wanawake. Anakuja Mungu wenu hata wahurumia. Enyi mabinti mnayejifanya kuwa ni wasagaji, mkiyaacha matumizi ya asili, Mungu wenu hata wahurumia. Enyi viongozi wa nchi, enyi manabii na mitume, enyi wachungaji na maaskofu, anakuja Mungu wenu, wala muda wenu umeisha, maana mumemkaidi Mwenyezi Mungu, mumemwacha Mwenyezi Mungu na kupanua matumbo yenu na kutafuta fahari zenu. Sasa sikilizeni, muda wenu umeisha. Watu mliowageuza watumwa chini yenu, Mungu anawataka, anawataka watu wake, anawataka watu wake, anawataka watu wake, enyi wachungaji na maaskofu, wala sio watu wenu. Mungu aliwapa dhamana muwafundishe neno la kweli, mumewafanya watumwa chini yenu. Mungu wenu anawataka watu wake. Sikilizeni wa Tanzania, rudini tukamwabudu Mungu wetu. Rudini, acheni njia zenu mbaya. Rudini, acheni njia zenu za ushoga na ulawiti na usagaji. Rudini, acheni njia zenu za uovu na ubaya. Rudini, acheni njia zenu za matusi. Rudini, acheni uovu. Enyi wanadamu mnayowalawiti watoto wenu kwa ajili ya kutafuta fahari, oh, ninakihurumia kizazi hiki cha kibaya. Enyi wanadamu mlio mkaidi, wakaidi, kizazi cha nyoka, kizazi kibaya kisichoamini. Mungu wenu hata wahurumia. Baba aliye juu mbinguni hatawaacha salama. Ufuatilie kwenye channel ya Tengwa TV ili mupate maelekezo. Kama hamtamsikiliza Mwalimu Tengwa ambaye amezishika nyakati za miaka 7, miaka 7 ya mabadiliko ya dunia, mutaangamizwa ndugu zangu wa Tanzania. Yoyote atakayeyasikia maneno haya na kuyatia moyoni ataokolewa pamoja nasi. Njaa haitawacha salama, wala jua linalokuja halitawaachia chochote. Hili ni taifa la Mungu, na Mungu anaenda kuwapiga, anaenda kuwatandika kwa jua. Jua litawaka bila kuzimika. Lakini kama hamutasikia haya, ninawaambia mtaangamia. Nisikilizeni yenye wa Tanzania, rudini kwa muumba wenu, acheni dharau, acheni matusi, rudini mukasikie maelekezo kwa Mwalimu Tengwa, mukitufuatilia kwenye channel ya Tengwa TV kwenye YouTube, tufuatilieni kwenye channel hiyo. Ninawaambia hakika mutayakumbuka maneno haya wakati msaada haupo. Mutanitafuta bila kuniona, mutatafuta kuokolewa lakini hamutaokoka. Ni jua la miaka 3, ndugu zangu. Haya mashuka hayatawafaa, hayatawafaa kitu. Lakini anaheri mtu yule alisikiaye neno la Mungu na kugeuka na kuziacha njia zake mbaya. Nawaambia hakika hili taifa mtalikimbia, majengo yenu mtakimbia, mtatoka ndani. Oh, Tanzania, enyi kizazi cha nyoka kibaya kisichoamini, niwafananishe na nini? Oh, enyi wa Tanzania wenzangu, enyi wa Tanzania, rudini, enyi wa Tanzania, rudini kwa muumba wenu aliyewaumba.
Acheni kiburi, acheni waziri wa kesho. Kama wote mtakuwa mashoga, tunawapata wapi madaktari wa kesho ndani ya taifa letu la Tanzania? Mnacheza na kuimba kwa sababu hamjui kuwa taifa letu tunalia. Taifa letu la Tanzania tunalia. Taifa letu la Tanzania tunalia na kuomboleza. Watu wote, wanafunzi wamekuwa mashoga, wanafunzi mabinti zenu wamekuwa wasagaji ndani ya taifa letu, lakini mnaimba na kucheza na kushangilia. Taifa langu la Tanzania ninalilia, ewe taifa la Tanzania ninakulilia, maana ungaliyajua ya kupasayo kutenda ungaligeuka na kutubu, maana ghadhabu ya Mungu inakuja. Sikilizeni wanadamu, haya mawingu mnayoyaona hamtayaona juu ya anga, hamtaona wingu juu ya anga. Jua litasogea, litausogelea ulimwengu. Enyi watu wa Mwanza, sikilizeni, acheni dharau zenu, acheni kiburi chenu, wa Tanzania wenzangu. Hapa mnauza na kununua kwa sababu kuna amani, lakini hii njaa inayokuja haitawaacha salama. Mnauza na kununua kwa sababu mumekula, maana mnayo maisha. Sikilizeni, maisha yenu ni nini? Ninyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi. Ninyi ni mavumbi matupu na mavumbini mtarudi. Acheni kumdharau muumba aliyewaumba. Acheni kiburi chenu, maana ninyi ni nini? Kwani ninyi ni wakina nani mbele za Mwenyezi Mungu? Ninyi ni wakina nani? Ninawauliza enyi wa Tanzania, wewe ni nani? Wewe mwanadamu mwenye kiburi, mwenye dharau, wewe ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe? Wewe ni nani? Mbona umemdharau Mungu wako? Wewe ni nani? Wewe ni mavumbi na mavumbini unaenda kurudi. Acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu, rudi, rudini enyi wanadamu. Kama mnahitaji msaada zaidi, tufuatilieni kwenye channel ya Tengwe TV, kwenye mitandao yenu ya YouTube na WhatsApp, badala ya kuangalia michezo ya ngono, badala ya kuangalia michezo mibaya na watoto wenu wa kike na wa kiume. Enyi wanadamu, acheni, wala hamuna aibu ya uso, wala hamuna hata aibu. Mnaangalia michezo ya ngono pamoja na watoto wenu mliowazaa. Oh, mumeharibika, mumeharibika vibaya, hamuwezi hata kutengenezeka, maana mioyo yenu imeharibiwa, maana hamuna hata aibu, maana hamuna hata haya ya uso. Enyi wanadamu, kwa nini mumeharibika namna hii? Enyi wanadamu, kwa nini mumekuwa mashoga? Kwa nini mumekuwa wasagaji na walawiti ndani ya taifa lake Mungu? Hili ni taifa la Mungu, ni taifa la Mungu. Mungu wetu hata washe salama wala hata wahurumia. Anaenda kuipiga Tanzania, anaenda kuwapiga wanadamu, kulipiga taifa kwa jua la miaka 3 litawaka kama moto ndani ya taifa hili. Jua litawaka kama moto, wala biashara zenu hamtaziona. Mungu wetu aliye juu mbinguni amechukizwa na ushoga, amechukizwa na ulawiti na usagaji. Ninawaambia haya ni matusi. Kwa nini nyinyi wa Tanzania mumemdharau muumba wenu aliyewaumba? Kwa nini enyi wa Tanzania mumemdharau Mungu wetu aliyewaumba? Kwa nini enyi mabinti mumemdharau Mungu wenu? Kwa nini mumekuwa wasagaji? Kwa nini mumekuwa hivi? Kwa nini mumeharibika namna hii mlivyo? Kwa nini mumeacha matumizi ya asili? Kwa nini mumeharibika enyi wa Tanzania? Sikilizeni niwaambie, hamtaweza kustahimili. Enyi wanawake wenye imeshao, watoto wenu mtatamani kuwapika, maana njaa haitakuwa na kikomo ndani ya miaka 3. Mtatamani kuwapika watoto wenu. Wanaume waume zenu watatamani kukata mikono yenu na kukimbia nayo, maana njaa inayokuja siyo ya kawaida. Inakuja njaa ambayo hamtapata mahali pa kuuza wala pa kununua. Sikilizeni, majengo yenu yatageuka magofu mkiwa mnayaona, majengo yenu mtayakimbia. Sikilizeni Watanzania, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni kiburi, acheni dharau, acheni matusi, maana mumemtukana na kumdharau muumba wenu. Kwa nini mumeharibika na kuwa mashoga? Watoto wetu mashuleni wamekuwa mashoga. Wale wenu wenye walimu, wale wenu wenye walimu wa Tanzania, wale wenu wenye walimu wa Mwanza, mnaofundisha elimu ya ushoga watoto wetu mvyuoni, watoto wetu sekondari, watoto wetu primary, wale wenu walimu, wale wenu mawaziri, Sikilizeni, ninawaambia hakika Mwenyezi Mungu hatahurumia mwanadamu awaye yoyote. Hatapiga Tanzania na biashara zenu na fahari zenu zinaenda kugeuka maganjo, hamtaona mema yanapotokea. Sikilizeni, ninatangaza kisasi cha Mungu juu ya Tanzania na juu ya jiji la Mwanza. Ninapita katikati yenu kama mjumbe. Sikilizeni, njaa ya miaka 3 hamtaweza kustahimili. Pesa zenu mtabaki nazo kama karatasi ndani ya taifa lote, mtabaki nazo kama karatasi. Biashara hazitakuwepo wala mazao hayatakuwepo. Mito yenu itakauka, mito ya maji inaenda kukauka. Sikilizeni enyi wazee wa Tanzania, wazee wa Tanzania mlie walawiti watoto wenu kwa ajili ya kutafuta fahari zenu. Wao Mungu wenu hatawahurumia. Anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Wote mnayewalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile. Anakuja muumba wenu, anakuja muumba wenu, wala hatawahurumia. Ndugu zangu, munaenda kulia na kusaga meno, kuomboleza. Wa Mwanza inaenda kulia, italia na kuomboleza. Mwenyezi Mungu ana hasira na nyie wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ana hasira na Mwanza, ana kisasi juu ya Mwanza, anaenda kujilipiza kisasi. Rudini kwa Mungu wenu, rudini kwa Mungu aliyewaumba. Acheni tabia zenu mbaya, acheni uovu wenu wa Tanzania, acheni uovu wenu. Ninapita katikati yenu kabla mambo hayajatokea, kabla mambo hayajaja, kabla mambo hayajawajia. Enyi wafanya mnaye mdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba, enyi watu wa Mungu mlioko Mwanza, sikilizeni. Mwenyezi Mungu hatawahurumia, hatahurumia mzee wala kijana wala binti wala mke wala mjamzito. Anakuja Mungu wenu, anakuja Mungu wenu. Ninatangaza kisasi cha Mungu, njaa ya miaka 3 haitawaacha salama. Rudini wanadamu, rudini enyi wanadamu, sikia haya, sikieni haya kabla mabaya hayajawapata. Sikieni kabla mabaya hayajawapata. Murudi kwa Mungu wenu aliyewaumba. Rudini kwa kulia na kuomboleza, rudini kwa toba na sala. Acheni kiburi chenu, acheni udini wenu na uzehebu wenu. Acheni, Mwenyezi Mungu si wa dini wala si wa dhehebu. Acheni udini wenu na uzehebu. Mwenyezi Mungu anamtaka mtu mmoja atetemekaye alisikiapo neno lake. Mwenyezi Mungu anamtaka mtu mmoja mwenye kulitii neno lake, ndiye anayemtaka. Wala sikilizeni kiburi chenu, kitageuka fedheha. Kiburi chenu waingilie kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu anakuja hata wahurumia. Enyi wasagaji, anakuja Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi walawiti, anakuja Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Inakuja moto, unakuja moto wa miaka 3. Sikilizeni niwaambie, acheni dharau zenu, acheni kiburi cha uzima. Hii miili yenu itageuka kuni, mutageuka mifupa mikavu. Ndani ya miaka 3 hakuna mwanadamu atakayestahimili njaa. Acheni matusi, mumemtukana Mwenyezi Mungu na kumdharau. Enyi wanadamu, mumemtukana, kwa nini mumemtenda haya? Kwa nini enyi kizazi cha Tanzania mumemtenda haya Mwenyezi Mungu? Kwa nini mumemdharau na kumtukana Mungu wenu aliyewaumba? Rudini ndugu zangu wa Tanzania kwa Mungu wenu, kabla mabaya hayafika kwenu, kabla majengo yenu hayajawaka moto kwa ajili ya vyanzo vya umeme kukosa maji. Rudini, magari yenu yatawaka moto. Rudini, tufuatilieni kwenye channel ya Tengo TV.